Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Okay, ni katika raundi ya tatu ya mpango wa Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva pamoja na DJ Flash. Alafu leo tuko na mgeni, tuko na nani?
Yeah. Wananitanga G Kon.
Alright, kile ambacho tutakuwa tunafanya tukifungua raundi ya tatu ni kwamba G Kon nitakupatia nafasi uweze kutema mistari ya.
Aha.
Okay, tumia hii beat. Si unajua leo tunawakilisha na hip hop.
Yeah, kweli kweli hip hop.
Okay, twende.
Yeah. Okay. You know what this is? I go by the name G Kon. And right now, man, I'm about to kill it, yo. Nipate Jona Ngilu nafanya vitu za charity. Muwanga na ball ni kama dhako maternity. Best rapper uoni nina mashabiki. Toa moshi mbaya kwa jiko maybe makambichi. Kenya nataka uwezi jua kwenye matango uwezi fua. Mwanga napanga vile nataka Kenya na wapo uanga shua na kulonge na heriga. Ulisema leo ni birthday yako shika hiyo Ferrari ma. Rich gang in the house super duper fly Nairobi to die. Jina kubwa jiko au marapa ni double rapper kuja na rama kuja na flaga mi the best rapper njia. Wanantanga G Kon, mi ni mtu. Mi ni mtu mbaya sana kwa rodi na Mark X, we bado na Mark Muga breakfast na kula egg na dota Oben Suda wanapenda this rapper you trend, mimi ndo seta baby boo stick to me, hao wengine heart breakers ndakurai kafarasi ndakudrive kaferrari baby girl wataka kukukula na kina Elani I'm among the best rapper si tule rapper fulani after rusi shika busu la pinki kama Gelani. Hey, nilikupea inbox kwa FB ukasema I make you laugh ka Chris na JB ha nikakufollow kwa Twitter na G na show zangu zote VIP mimi handsome boy Jacom kutoka Bondo baby face rapper ni jaba sishiki dondo mimi na make pesa mingi to blow kama libondo. Hii ni first step meshore beginning ini kionjo vile inafanywa hivi ndo vile inafaa kufanywa, yeah, hivi ndio inafanywa Mambo Mseto vile inafanywa ha. Inafaa kufanywa ha. Mzazi Tuva vile inafanywa ha. DJ Flash chiki chiki R yo okay yo bado na ball kiumesi ama kaule boy wa baka niko exile LAPD wananisaka kwa rudi nasikiza Bob unaweza niita top shata Brazil na swag madada wananiita kaka mwana falsafa unaweza ask ghafla ulimi yangu unaweza twist mpaka niroge vice versa I'm the best rapper yeah okay wanatanga G Kon ule jamaa wa mtaa yeah.
Okay. G Kon wazee, jamaa wa mtaa.
Aha, yeah.
Yani na hiyo hapo ndo kazi yake, yani anavyoifanya yani kwenye ma freestyle na vitu kama hivyo hapo. Welcome to the show once again, ni kitambo.
Aha, kitambo sana.
Yeah, umekuwa wapi? Umekuwa kufanya nini?
Nimekuwa tu hapa kule, yani najaribu ku come with new songs, yani tumekuwa tukifanya tu matours na yeah, making new music.
Aha.
Yeah, hiyo ndio tumekuwa tukifanya yani.
Alright. Sasa hivi we uko kwenye lebo gani yani? Unafanya kazi ukiwa umeegemea kwenye lebo gani kwanza?
Sasa hivi niko like freelance kabisa, lakini apparently nimejiingiza ndani ya label fulani inajiita Spear Kick Records. Hiyo ndio imefanya like my current new song inajiita Wanajichocha. Bigger producer is a Rwandese actually, anajiita Elize.
Aha.
So producer mwenyewe alikuwa ni Sudi Boy alini hook up na huyo producer akaniambia, kuna producer fulani anafanya kazi nzuri, mbona usimjaribu pia? So big up to all those people wenye walifanya ikafanyika yani.
Okay, G Kon, wewe ni msanii ambaye unatajika kwa sababu umefanya vitu vingi sana na muziki yako yote ambayo umetoa imefanya poa.
Ni kweli. Aha.
Umekuwa kwenye industry sasa hivi miaka mingapi?
Sasa hivi miaka 3.5 hivi.
3.5.
Yeah.
Nitajie achievements tatu ambazo umezipata kutokana na that time ambao umekuwa kwenye muziki.
Okay, one of my biggest achievement mi huwa nasema, unajua ile I was among niliperform before many African different presidents yani during inauguration ya Uhuru Kenyatta like 2 years back. It was a state function. It was one of my biggest, naweza sema, achievement cause hapo nilikuwa na Jacob Zuma alikuwa hapo, Mugabe was there, Kikwete, Museveni, yani it was one of the biggest achievements.
Achievement?
Apart from that, my song was also used during hiyo time ya campaign, so it was also a big achievement because nilikuwa nimepata actually hiyo ndo one of the biggest performances nishaipata pia because the park was so full, alafu ilikuwa live on air, so I call those achievements yani in my way.
Aha. Aha. Okay, hiyo ni ya pili.
Yeah.
Ya tatu?
Ya tatu naweza sema Saizi imefanya nikapata like right now I have like I got some capital to start something.
Ah.
Yeah, so out of music, yeah.
So you get money.
So basically from music, so it's achievement too.
Oh, okay. So pesa zako huwa zinatokana na sales za mziki, downloads, ama zinatokana na MCSK, ama pesa zako nyingi ambazo unazipata ni shows?
Apparently saizi naweza sema zile napata nyingi ni from mixed, yani both royalties and downloads, because most of the time kama sina shows mupata like pesa from downloads and royalties, MCSK.
Okay.
So, yeah, but shows also pia ziwanga zinakuja zikiboost yani yeah, zina kweli.
Zinakulipisha rent. Zinakulipia rent.
Yeah, kweli.
Okay. Hivi unajua kwa sababu umekuwa for a long time, I believe, yani you've been, yani umeface vitu vingi sana na bado unaendelea kujituma.
Yeah. Kweli. Kweli.
Ha?
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo ushaiface, yani ambayo ilikaribia utake kuacha mziki kwa sababu ya hiyo challenge ulipitia?
Basically ni I think most of upcoming artists wenye wako huko nje, I think they are facing the same. Ni kitu lazima uface kama we ni upcoming artist ukiingia kwa industry. Manake unajua saizi lazima kuna videos lazima zikuwe na qualities, na a quality video, like, you have to spend a lot of money. And also apart from that, like tuseme hizo mostly kwa ni hizo finance za kuingia kupata pesa za kuingia studio kurecord na video production na hizo pesa za production, yani recording na production, yeah, the finance part.
Finance.
And also apart from that, kulikuwa na ile shida pia airplay, unapata labda station moja na kucheza mambili tatu. Sasa hiyo it's not enough to build you vile unataka. Like maybe wewe una target, maybe unataka kuenda nje ya Kenya na labda unapata station ya kucheza labda ni ya maybe mji fulani. So ukitaka kutoka nje kabisa lazima ukuje mahali kama Mambo Mseto, manake unasikiza show inasikizwa kila mahali Kenya nzima na hata worldwide, unaona unaweza stream live. So basically naweza sema pia airplay was part of the challenge. And maybe I can say ile lack of support from maybe the people you when you are close to you, maybe let's say your family and maybe few friends. Yeah, so basically it was support, finance and airplays.
Okay. Unajua najua kwamba kuna kitu ambacho kilikupatia nguvu ukasema kwamba I believe one day nita achieve.
Yeah.
What was that?
The reason why unajua the thing is, when I was still in school, because I discovered that naweza imba nikiwa school, and I started it when I was still in high school. So the moment nilianza na nika take all that time nikamaliza, then when I was out there I still decided that this is the thing which a passion yangu ya music ilikuwa hapo. So mostly the passion for music is the thing which ilinieka hapo kuendelea kusukuma zaidi, na nilikuwa nataka pia kuprove some other people wrong that because nimedecide kufanya hivi, I have to make it. So it was a challenge to kwangu, lazima ni make it so that I prove that ni prove ya watu fulani that I can still do, I can make it too. I can, nikifollow my dreams, nikifollow my passion, I can still achieve.
Alright. Sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunazungumza na G Kon ambaye kuna kitu ambacho watu hawajui kuhusiana na G Kon. Hebu waambie.
Yeah. Okay, just like vile unaona stories za Bahati, like unasikianga aliishi kwa orphanage, finally unaona he made it. And I mean, at some point in my life, kuna time like for 2 years I was like homeless, sikuwa na place ya kustay, but niko tu na hii manze. So nilikuwa naingia kwa clubs, yani na spend time yangu kwa clubs, yani asubuhi bora ifike. At times unapata nimeenda kwa mabeste, yani ilikuwa crazy. Alafu but time fulani nika ile time nilijoin Jomino, so ikakuwa naishi kwa booth ya Jomino, yani nilikuwa nalala kwa booth ya Jomino. Yeah, so
Ulikuwa unalala pale chumba kile ambacho watu wanarekodia muziki.
hapo ndani, hapo ndani sasa.
Hapo ndani ndio walikuwa anachapa usingizi wake. Just imagine.
Yeah.
But right now G Kon anaishi vizuri. Ama vipi?
True. Tunashukuru Mungu.
Unalipa rent vizuri?
Vizuri, yani tunashukuru tu Mungu ametutoa mbali yani.
Yeah.
Yeah.
You should have that reason to believe kwamba siku moja ndoto yako itatimia. Yeah, Coca-Cola gives you a billion reasons to believe. Nitakuwa nasoma SMS zako kesho Mungu akijalia, but leo hii nitaka tupate kusikiza kazi mpya kabisa kutoka kwa G Kon, Wanajichocha. Inamaanisha nini by the way neno wanajichocha?
Wanajichocha ni ile like unapata wase fulani wanaona hii ngoma, it's all about inspiring those people who are down, when you wanna try to make it now, watu wanaambia huwezi succeed. So Na wengine pia wanaweza dhani maybe huja make it already, so hawajui life yako, so wewe unawakumbusha na hii ngoma. So unawaambia wanadhani mko chini, watashangaa. So it's all about inspiring wale watu wako bado chini that they'll make it one day and yeah, mambo itakuwa sawa.
Mambo itaenda sawa.
So bado tunajichocha.
Okay. So this is a new song ambao unaisikiza hapa katika Mambo Mseto. Natumai DJ Flash uko fresh kabisa kuidondosha.
Yeah.
Anyway, G Kon, neno la mwisho.
Nashukuru mafans, umesikia kama mzazi wacha nikupe nini malezi.
Malezi.
Big up DJ Flash kwa kurepresent always. Big up producer Elize na sasa hivi amesema ana make, kwa ni upcoming unataka kurecord unamtafuta manze, ama unaweza nitafuta manze ni kuhook up na yeye at least akufanyie pia mambo pia. He's a good producer right now. And big up team G Kon, big up Michelle, big up wase wote wamenisupport, yani tunaenda.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana G Kon, big up pia kwako kwa kusikiliza, kwa mchango ambao umetoa. Mimi nimemaliza show ya leo katika Mambo Mseto. Ingia kwenye YouTube channel yetu, subscribe Mseto East Africa.